Tutoke kanda ya kati tuelekea kaskazini sasa. Mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Gelasius Byakanwa ametoa miezi 4 kwa vyama vya ushirika katika wilaya hiyo kuhakikisha wanatafuta wawekezaji watakaofufua mashamba ya kahawa na kutatua migogoro yote ya uwekezaji. Byakanwa ametoa maagizo hayo wakati wa mkutano wa bodi ya vyama vya ushirika, maafisa ardhi na baadhi ya wawekezaji katika mashamba ya kahawa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Wilaya ya Hai ina mashamba 13 yenye hekta zaidi ya 4,000 huku mashamba mengi yakiwa yana hali mbaya kwa kutoendelezwa, jambo ambalo linazikutanisha bodi za kahawa za vyama vya ushirika wilayani humo. Afisa ardhi wa halmashauri ya Hai Jacob Samuel amesema wameanza kufufua mashamba hayo kwa kufanya ukaguzi na kubainisha mashamba ambayo yamekiuka mikataba.
Tutakapofika shambani kwako, tutahitaji baadhi ya nyaraka muhimu. Kwanza tutahitaji kupitia hati miliki yako. Msije mkafunga milango. Sheria ya ardhi inasema afisa ardhi ana mamlaka ya kwenda kukagua kiwanja wakati wowote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Hai Gelasius Byakanwa ametoa maagizo ya serikali kwa bodi za vyama vya ushirika ya namna ya kutafuta wawekezaji.
Wenye migogoro, wenye wawekezaji hewa, wenye wawekezaji wababaishaji ni miezi 4. Mwekezaji ambaye anakuja na mbadala wa kwamba jamani, kuna mazao haya yanaendana na kahawa, lakini yanaweza kumsaidia wakati huu analima kahawa. Tujadiliane, tukubaliane kwa hoja.
Pia amesema katika kuingia mikataba na wawekezaji, bodi hizo zizingatie maslahi ya umma bila kumuumiza mwekezaji ili azalishe kwa tija na taifa linufaike.
Na yataka majibu ambayo majibu hayo muwe mmenionyesha maslahi ya serikali kuendelea kulima kahawa na wananchi wake kupata ajira na sisi kupata kodi, mmeyafikiria kwa kiasi gani? Watu wa delay hao nyie Kibonde Kikapu, mwekezaji huyu kwa kazi aliyoifanya anawataka muda, angalia kiasi gani anaenda kuwekeza, angalieni muda, sitaki kuathiri maamuzi yenu.
Diwani Heri Masaka wa kata Masama Magharibi ameziomba bodi za vyama vya ushirika kutafuta wawekezaji wenye uwezo, huku mwekezaji James Paul akisema bado wanahitaji mashamba zaidi.
Hao wawekezaji wamekuwa na tabia ya kutunza pale usoni, ukienda unaona unakutana na kahawa nzuri pale, ukiruka hatua mbili tatu unakuta vichaka vya miba.
Niko hapa na kuomba shamba, tuna wa Japan wanatafuta shamba, wana hela pia.
Hatua hiyo ufufuaji mashamba ya kahawa imeanza kuonyesha matumaini baada ya mwekezaji mmoja kulipa zaidi ya shilingi milioni 500 za madeni ya wafanyakazi pamoja na kuajiri watumishi 600 katika shamba la Kibo na Kikafu. Sechelela Kongola, TBC.